Na moja kwa moja kutoka mkoani Lindi, imeelezwa kuwa tatizo la unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu bado lipo miongoni mwa wananchi wa mkoa wa Lindi, hali inayokiuka utu na misingi ya haki za binadamu. Runinga hii ya mtandaoni imekutana na mwanamama Zuhura Stamili, mfanyabiashara wa vikapu mkoani humo. Kwa habari zaidi fuatana na taarifa ya mwandishi Humphrey Morris kutoka Lindi, kusini mwa Tanzania. Hii ni STV.
Mimi mwanamke mwenye ualbino, pia ni mjasiriamali, huwa natengeneza makapu, lakini pia changamoto inakuja kuhusu masuala ya masoko, kwa sababu biashara zangu ninazozifanya huwa natembea mitaani kusambaza biashara zangu ili kutafuta wateja, lakini huwa natembea muda mrefu kwenye jua. Kwa hiyo adui mkubwa wa watu wenye ualbino ni jua, linaathiri, linasababisha madhara, kutuletea kansa ya ngozi. Kwa hiyo hapo bado ni changamoto kubwa kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo nilichokuwa ninakiomba, naomba serikali kwanza itutafutie masoko au itutafutie sehemu maalum za kuweza kufanyia biashara ili tusiweze kutembea sana katika jua. Kwa hiyo changamoto nyingine kuhusiana na masuala ya biashara, kwa sababu tunapofanya biashara zetu, yani kwa maana hiyo mtu mwingine biashara unayofanya kulingana sijui na ulemavu uliokuwa nao, unaweza ukaenda mimi nafanya biashara hii, yani anakuwa vile anakudharau. Kwa hiyo bado huo ni unyanyapaa.
Kufuatia changamoto hiyo inayopaswa kuharakishwa katika utatuzi wake, mwanamama huyu na mwenzake Mayasa Juma mwenye ulemavu wa viungo wanasema watu wenye ulemavu pia wanakumbana na unyanyapaa mwingine punde wanapoonekana kuwa na mahusiano na mwanaume. Jambo hili linapaswa kudhibitiwa haraka na mamlaka pamoja na jamii yenyewe.
Kama vile mwanamke mwenye ulemavu ana haki sawa na mwanamke mwingine ambaye hana ulemavu. Mwanamke mwenye ulemavu ana haki, kwanza ana haki ya kuishi, ana haki ya kupata huduma zote za msingi kama vile huduma ya afya, afya ya uzazi kama mtu mwingine ambaye hana ulemavu. Ulemavu kama vile mwanamke mwenye ulemavu ana haki sawa na mwanamke mwingine ambaye hana ulemavu. Mwanamke mwenye ulemavu ana haki, kwanza ana haki ya kuishi, ana haki ya kupata huduma zote za msingi kama vile huduma ya afya, afya ya uzazi kama mtu mwingine ambaye hana ulemavu. Inafikia wakati kwa mfano mwanamke mjamzito mwenye ulemavu, mtu anasimama, yani anakuonea huruma, kwamba namuonea huruma yule, wanaume wana dhambi jamani, kumtia mimba mlemavu. Kwa hiyo bado ni changamoto, sababu mimi nina haki ya kuzaa, ni mwanamke kama wanawake wengine. Sasa kwa nini mtu aongee kitu kama hicho? Au unaweza kuwa umebeba mtoto wako mgongoni, wanaume jamani hawana kinyaa, kulala na mwanamke kama huyo mpaka kumpa ujauzito. Kwa hiyo bado ni changamoto katika jamii, unyanyapaa bado upo katika jamii zinazotuzunguka.
Ushirikiano. Yaani sisi akina mama ushirikiano haupo. Yaani ambacho kitu kinachokamisha sisi iko kitu kutuelekea maendeleo ni ushirikiano. Hatuwezi kufanikiwa kwa sababu wewe unamwambia mwenzako hili, mwenzako anakudharau hivi, mtashirikiana? Mara nyingi sana ni viongozi ambao ni watoto wa kike wakipata nani ajira, maana jiita ajira zile, si ndio? Ushiriki na watu wenzao hawana.
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.